Jambo la kwanza ambalo nazungumzia, nimesisitiza swala ni nidhamu na kwamba ni lazima tuwaheshimu watu. Sisi ni watumishi wa umma, tunawajibika kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa shwari, kwa maana kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo la Kagera linakuwa shwari. Kwa hiyo jambo kubwa lilikuwa ni hilo. Lakini la pili ni kwamba lazima tumesisitiza swala zima la weledi, kwamba lazima tufanye kazi kwa weledi. Hatuna sababu ya kubambika kesi kwa mtu ambaye hana makosa. Hatuna sababu ya kubambika kesi kwa sababu sisi tuna weledi tayari. Kwa hiyo nimesisitiza sana swala la weledi, swala la nidhamu kazini, swala la kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunabaini na kuzuia uhalifu. Lakini pia nilikuwa nawaeleza mazingira ya Ikwiriri, ya Ikwiriri na Kibiti, maana yake wanawezekana wao hawaelewi kinachoendelea. Lakini kimsingi nafikiri nyinyi ni mashahidi, Kibiti imeendelea kuwa shwari na baadhi yao wanakimbia na kwenda mpaka Kilindi, Lindi, wamekwenda Liwale, wamekwenda wapi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuata na kuwakamata. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema siku za nyuma, nilipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, nisema mimi sasa sisemi. Mimi ninachofanya kusema kwangu ni vitendo, na vitendo wameanza kuviona. Kwa hiyo Ikwiriri inaendelea kuwa shwari na wananchi wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini niwaombe wana Kagera kwamba matatizo ya Ikwiriri, matatizo ya Rufiji yanaweza yakahamia huku, kwa sababu hao wahuni hawa wanawaita wahuni wanaweza wakakimbilia Kagera, wanaweza wakakimbilia kwa maana Bukoba na wilaya zenu kwa jumla. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kutoa taarifa. Ukiona kuna kikundi cha watu wanakuja kwenye ardhi, wananunua ardhi, hamjui mmetoka wapi, wametoka wapi, ni vizuri tukapeana taarifa. Lakini tunaimarisha intelijensia zetu kuhakikisha kwamba hayo maeneo yao mara nyingi ya kuabudia ambayo ndio wanapanga mipango ya kufanya hayo mauaji, ni lazima tuyafanyie kazi. Lakini nitoe wito, mambo haya hayawezi yakaisha kwa kutegemea jeshi la polisi peke yake. Tunahitaji ushirikiano wa pamoja. Wanasema Waingereza wanasema information is power. Tunahitaji sana sana wananchi wa maeneo yale watupe taarifa. Tunaamini kwamba wameendelea kutupa taarifa, lakini wana sababu ya kuendelea kutupa taarifa ili wale waliobaki tuhakikishe tunawashughulikia. Na ile swala sio kubwa sana. Ninaamini baada ya muda syndicate yote, wale wote walikuwa wanahusika na hayo matukio, tutakuwa tumewachukua na sheria itachukua mkondo wake.